Tutamuona Eliya kule mbinguni, kule mbinguni tutamuona Joshua kule mbinguni, kule mbinguni tutamuona Samsoni kule mbinguni, kule mbinguni tutamuona Ibrahima kule mbinguni, kule mbinguni, eh, mbinguni, oh, kule mbinguni, eh, kule mbinguni, ha! Kule mbinguni tutamuona Elisha kule mbinguni, kule mbinguni tutamuona Eliya kule mbinguni, kule mbinguni tutamuona Enoko kule mbinguni, kule mbinguni tutamuona Mesaya kule mbinguni, kule mbinguni, eh, mbinguni, oh, kule mbinguni, eh, kule mbinguni, oh, kule mbinguni, oh, kule mbinguni, oh, kule mbinguni, eh, mbinguni, oh, kule mbinguni, eh, kule mbinguni. Wacha, wana, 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 wana.
Oh, a lamp.
Twaomba Mungu abariki, twaomba Mungu abariki, Mungu abariki, ae, Mungu abariki, Mungu abariki, ae, Mungu abariki kwa jina la Yesu.
Twaomba Mungu abariki, twaomba Mungu abariki, Mungu abariki, ae, Mungu abariki, Mungu abariki, ae, Mungu abariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari.
Kuna wengi wamepoteza wapendwa wao kwa sababu ya chuki. Wapo wengi wamepoteza mali yao kwa sababu ya wivu. Kuna wengi wamepoteza mifugo, wamepoteza mimea yao shambani na biashara zao zikaangushwa. Kimbilio letu ni wewe, kimbilio pekee ni wewe.
Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari.
Siku ya kiyama inarejea, maswali mengi yataulizwa pale. Nilikupa jirani umtunze, mbona ukamtenda? Miti na mawe ndiyo mashahidi, paa la nyumba yako litakukana likishuhudia uliyotenda.
Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari.
Redio Yetu ni kituo chako rasmi katika kaunti ya Nakuru ambayo inakutumbuiza, inakupasha, inakuelimisha na kukuburudisha. Redio Yetu 89.2 FM, wewe na mimi.
There is only one station that brings you reality. 89.2 FM, Radio Yetu. Ni wewe na mimi daima.
Your systems are offline.
Radio Yetu 89.2 FM, Naivasha inasikiliza.
Redio Yetu ni kituo chako rasmi katika kaunti ya Nakuru ambayo inakutumbuiza, inakupasha, inakuelimisha na kukuburudisha. Redio Yetu 89.2 FM, wewe na mimi.
Karibu tena balozi wangu, ikiwa ni saa 5 na dakika 20. Wacha tuguzie suala moja hapa yenye pia imegonga vichwa vya habari katika Jamhuri ya Kenya. Swala nzima ya migomo katika shule zetu. Hata asubuhi ya leo naona tu katika mitandao shule moja katika sehemu moja ya Central Kenya hapa, inasemekana kwamba iko motoni tayari. So the cause is not yet established, lakini hili jambo linazidi tu. Kwa nini hizi mambo ya migomo, hizi mambo ya maandamano ya watoto wa shule, hizi demonstrations, hizi boycotts? Unajua kuna hata go slow, wengine wanakwepa kuenda subjects fulani, aendi preps, aendi evening preps, aendi dawn preps, anakwepa double lessons za chemistry, double lesson ya maths, haonekani huko, ako kwa choo, anaandikia girlfriend barua, anaandikia boyfriend barua. Amejificha, eh? Wamevuka fence, eh? Na wana disrupt school activities, ha? Nani wa kulaumiwa hapa, eh? Mheshimiwa Ogamba, waziri wa elimu, should not take this blame, ha? Government, you need to come up with a department ina deal tu ya swala ya disasters. Si ati disaster iki impend kuoccur hivi kama Ebola, ndiposa munashtua Wakenya eti tunataka kuestablish quarantine center katika kambi ya jeshi kule Moi Air Base, Nanyuki, kule Laikipia. Shida ya shule ni nini? Eh? Baadhi ya mashida tu ya shule ni nyingi. Sahii shule nyingi tu sana zishafungwa. Shule moja waliita mwalimu wao last week kwa parade, eh? Wakamwambia, "Unajua nini bwana principal? Sisi najua half term bado, lakini tunataka utupe wiki ngapi hapa? 3. Tuende tu relax pole pole nyumbani, after half term turudi shule." Wakaita head teacher kwa assembly, principal. Na unajua kuna shule zingine ziko na chief principal na principals. Kuna shule ziko na zaidi ya wanafunzi 2,000 na kitu, 3,000. Hao zinakuwa managed na principals more than three, na deputy academics, deputy administration, na chief principal. Teacher, unajua sisi kesho asubuhi uji tu ipikwe mapema, sisi tutakuwa tunatoka tu kwa hii gate pole pole bila kuharibu kitu hapa, tukanyage kubwa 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 kubwa, kila mtu mpaka kwao. That is the kind of the best students, eh? Not very best, lakini instead of kuchoma, muongee. Hii kitu ni dialogue. Hii kitu ni kuongea. Hii swala kwamba mimi nimesoma ualimu, nimekuwa trained 4 years, nimekuwa trained 2 years, I know it all. Mwanafunzi nilikuwa chini pale na kuambiwa hapana. Ndiposa hata government ili change system kwamba prefect si siku hizi Eti walimu wanakaa staff room wanasema Ojimbi is good in this, prefect form 3. Ojimbi is good in this, dorm captain. Hapana, tulitoka huko. Wanafunzi wenyewe wana elect leaders wao, na hata siku hizi hakuna cha prefect, wako na majina. Hata hakuna siku hizi za school eti class teacher. Tulitoka huko. Kwa nini wanafunzi wanagoma? Kila mshikadau katika hii sekta ya elimu anajijua anavaa kiatu gani. Kuna masuala ya poor school administration, uongozi tu dhalimu, uongozi mbaya, eh? Hakuna mawasiliano kati ya walimu na wenye wanarun shule. Kuna zile sheria tunaziita unfair, eh? Mwalimu tu yeye ameamuka anakuja na sheria yenye wanafunzi hawaelewi imetoka wapi. Disciplinary measures zingine pia ni harsh. Eh? Walimu wako class, wewe umeweka mtoto na jembe, anatoa kisiki ile kubwa, miti yenye imemea hapo 30 years iliangushwa last year na power saw ama iliangushwa na upepo. Eh? Ikakatwa ikatengeneza mbao. Hiyo kisiki mwanafunzi atoe na jembe. Wenzake wako class, wanamkejeli, wanamuona. Harsh disciplinary measures. Kudiscipline mtoto si mbaya. Discipline hawa watoto the biblical way. Kuna the very wise ways of disciplining these guys, boys and girls, eh? Lakini walimu wa nyakati hizi aki nawahurumia, aki tuhurumie walimu. Kwa sababu hata watoto handling them at home pia they are very delicate kama mayai. Eh? Failure to address school grievances ama students grievances pia zimechangia hizi mambo ya hiyo ni part of poor school administration, eh? Eh? Kuna shule zingine haina facilities adequate, wakati MCA anaogelea pesa. Eh? Viongozi wa elimu katika sub-county, katika county wanaogelea pesa za services ama huduma muhimu katika shule. MP anaogelea pesa, gavana anaogelea pesa. Magavana mnaogelea sana pesa ya kujenga administrative units za shule, inadequate facilities kama classrooms. Hebu tusikie kama shule moja hapo kule Kieni, kule kwa Ndindi Nyoro inaitwa nini? Inaitwa mbunge wa wapi? Ndindi Nyoro, inaitwa wapi? Shortage of classrooms, dormitories, libraries, laboratories inachangia wanafunzi kuwa na disturbed emotions kidogo. Machoo ni chafu, dump sites ni chafu, bafu ni chafu, water supply ni duni, food services si sufficient, kuna academic issues, poor teaching methods. Kuna mwalimu tu amepitia mipangilio ya kusoma ualimu lakini ajui kudeliver. Tuongee ukweli, kuna walimu hawajui kufunza. Hakuna learning facilities ya kutosha. Unfair grading ya examination, ya group work. Huyu mwanafunzi ako tu sawa, anakuwa poorly graded. Mwalimu amekuja na emotions zake kwa class. Wanafunzi hawa hawatakuambia umetukosea, lakini kuna kitu hapa ndani inamuumiza mwanafunzi. Kuna uongozi pia ya student leadership si nzuri, wana conflict at that level, wakiraise hizi issues na administration, administration hawataki kusikia. Disputes kati ya student leaders na school management kama haitatatuliwa italeta hizi shida kama hizi. Student councils wanafail kurepresent grievances ya wanafunzi vizuri kwa administration, italeta shida kama hizi. So kama kuna school council, head teacher, principal haileti the real picture ya wanafunzi vile wamediscuss na viongozi ya wanafunzi, Wewe unaletewa vitu yenye ziko cooked, italeta shida kama hizi. Kuna ma-influence kisiasa zimepenya mpaka shule zingine. Wana encourage students wa protest. Tensions za kisiasa ya kitaifa pia ina affect shule. So viongozi wa kisiasa at the level of the executive, at the level of governorship, bunge zetu, maamuzi yenu yenye inaleta tension katika nchi inapenya mpaka kwa mashule. Kama mnaanza kujibody shame, nyinyi viongozi wa kitaifa wa kisiasa, hizi zinapenya mpaka zinaenda kwa shule. President anaitana majina viongozi wa upinzani, viongozi wa upinzani wanaitana majina president. Governor anaitana majina na wapinzani wake, wabunge wanaitana majina. Don't think you're outsmarting each other. These things wanafunzi wanachukua na inapenya mpaka kwa shule. So hizi tensions kisiasa nationally, ujue zina affect the youngsters. Who are you leading? Do you know kuna wanafunzi hapo, they are sharp, they are genius. Na hao ndio watakuwa viongozi kesho, na ni viongozi leo. We nini wao unawafunza? Kama kwa shule kuna student councils, kuna Council of Governors hapa nje. Council of Governors wanakataa wasiende kukua, waulizwe maswali na Senate. Na huko kwa shule, council ya wanafunzi wanaita mwanafunzi moja indisciplined, wamuongelesha, anakataa. Sasa kama huku nje governor anakataa na Council of Governors wana defend huyo governor mwenye amekula pesa ya wananchi, na huku unataka wanafunzi wa take after your footsteps, vile unavaa, hairstyle yako, vile unafunga belt, kiatu yenye unavaa, vile unaongea, umeweka bling bling, bling bling, umejaza shingo na vitu. Na we ni governor, we ni senator, vidole yako zote tano umejaza vitu. Unataka wanafunzi wasijaze hizo vitu? Indiscipline ikianza, tunasema eti source ni nini? National influence inapenya mpaka kwa shule. So viongozi hapa nje, ebu let's tone down. Na tusilaumu waziri wa elimu, hiyo si kazi yake. Waziri wa elimu kazi yake si indiscipline in schools. Kazi yake ni policy na kushape kwamba school calendar is followed. Sahi wanafunzi wako nyumbani, school calendar is interfered with. Ni second term. Ukiangalia tu shule nyingi sana wako nyumbani. Alliance Girls High School, Alliance High School iko home. Loreto Girls High School Limuru, Lenana School, Saseta Girls Secondary School, Barding Secondary School, Maranda High School, Utumishi Academy, Moi Forces Academy Lanet, Tarakwa High School, Naivasha Girls School, St. Joseph Seminary Molo, mpaka mahali inakuza watu wawe mapriest baadaye, mafadha wa Catholic imeingiwa na hii jinamizi. Nakuru Girls High School, Njoro Girls High School, State House Girls High School, Nairobi, mpaka State House Girls, neighbor ya President Ruto, wako home. Hey! Mwasere Girls High School, Dr. Aggrey Boys School, Kenyatta High School Mwatate huko Voi. Moi Boys High School huko Voi. Nini imefanyika huko Voi? Voi, Voi, Voi. Eldoro Girls High, Maho Girls School. Girls School nini mbaya na nyinyi magirls? St. Mary's Lushangonyi Secondary School, Kangaru High, Kangaru Girls High School, Sacred Heart Kieni Girls, Kimaru Mixed Secondary School, Kabathu Secondary School, Kiamuthei Secondary School, Ngumo High School, Kalama High School, Kaumonoi Boys High School, Ngiriambu Boys High School, Githimu Boys, Lang'ata Boys, Njoro Boys, Kiriaini, Na zingine zinaongezeka tu. Hii ni already 35 schools home na si half term. Na kuna walimu sahii, kuna board of management leo wanajijadili tuwapeleke, tusiwapeleke jamani. Na vile lessons zilikuwa imeshika vizuri. So the causes of school unrest are very many. Karo ya shule ziko juu. Government imeweka ceiling ya karo ya shule, shule nyingi wamesurpass hiyo kabisa. Mwanafunzi mwingine mpaka kuna motivation, kama hujalipa huingii huko, eti extramural. Aki jamani. Poverty and inability of students to meet school requirements inachangia. Ndio mbosa hata school ililetwa school uniform, sare ya shule. So anything extra, school unrest. Wanafunzi ni watu, wanataka hiyo akili pia ipumzike. Rome was not built in a day. Let's benchmark. Uganda wanafunzi wanagoma, Tanzania students wanagoma. Juu ya Kenya sasa ni too much. Haki yetu. Poor living conditions. Kuna mashule pia ziko na ubaguzi ya kikabila, ya kidini, ya kijinsia. Hizi zinachangia hii vitu. Kuna mwalimu amefanyiwa training, lakini ameingiwa na kajinamizi tu akifunza pale. Mifano yeye anapeana kwa class inalenga jamii fulani. Hawa wanafunzi watakuangalia tu, lakini chenye watapika pale, na umejua wengine indigenous wataungana na wanafunzi. Wewe walimu, muwe walimu. Kuwa na hairstyle ya mwalimu, vaa kama mwalimu, ongea kama mwalimu. Uliundergo training ya miaka, ukafanyiwa attachment, internship, ukagraduate. TSC wamekupea namba, baki kuwa mwalimu. Hizi mainfluence ya kikabila, kidini, kijinsia, wachana nazo. Mnaharibu mashule. Wacha pride. Pride ya nini? Nepotism inaharibu shule. Ethnicity inaharibu mashule. Religion inaharibu mashule. Gender, jinsia inaharibu mashule. Eti unalia kama msichana. Hiyo ilitoka wapi? Unaambia mtoto kijana unalia kama msichana mbele ya wanafunzi wenzake. Hiyo ilitoka wapi? Kutoka training yako ya ualimu, TSC wamekupea code of conduct. Hiyo ni code of conduct namba ngapi? Eti unalia kama msichana. Hiyo ilitoka wapi? Hiyo mambo ya wewe, una behave kama kabila fulani, hiyo ilitoka wapi? Hiyo ni code namba ngapi? TSC code of conduct namba ngapi? Sisi kama waandishi wa habari pia tunakuwa guided na Media Council of Kenya, na kuna media ethics tuna adhere to. Kwa nini second term ndio iko hii migomo shuleni? There is something. Tupe watoto nafasi ya kupumua jamani, kupumua. Watoto hawezi kuwa wanagoma, na ni ile muhula pia wa kuenda madrama, ma football, ma games. Hapana, there is something hidden here. Government, hebu mfanye hii utafiti. President Moi used to do kitu ilikuwa inaitwa task force. President Moi, kitu ilikuwa inafanyika kwa any sector ya Kenya, alikuwa anabuni task force. Task force zilienda wapi? Na hiyo ripoti iwekwe public, ilienda wapi? Sai kwa umbali kuna kitu tu nasikia kwa umbali tu, watu, haikuji officially, inaongelelewa tu kwa mbali, eti kuna devil worshipping kwa schools. Kuna mambo ya homosexuality, lesbianism in schools, madevo, wanaita madevo. Serikali, si you come open, ambia watu nini kinaendelea. Kwani hamuna intelligence? Serikali, muongee hii vitu. Tutachoma wanafunzi mpaka lini? Wanafunzi, mtoto ametoka Kwale akuje kusoma, Anarudi maiti. Watu wanyamaze kweli? Eh? Kwani NIS kazi yenu ni nini? Na government NIS wakileta hii intelligence mnafanyia nini? Hii vitu si mambo ya fashion bwana. Hizi ni maisha za watu. Kama dom imesemekana isiwe milango yake ifungwe. Umeleka dom, mlango iko kama mlango, hata afadhali mlango ya nyumba ya ng'ombe. Zizi la ng'ombe mlango yake ni kubwa. How do you lock a dome? Na ni grills, madirisha ni grills wapi? Wapi? And it was said openly, hii mlango ifunguke ikienda nje, na iwe double, na iwe kubwa. Jamani, jamani, jamani. Security ya mashule muko wapi? Ndiposa hii debate ya abolishment of boarding schools inashika kasi. Eh? Overcrowded hostels na dormitories, mtoto juu ya mtoto juu ya mtoto juu ya mtoto juu ya mtoto, kando mtoto, wapi mtoto? Inadequate food quality. Hii fee inalipwa. Eh? Chakula siitoshe. Mtoto si akiwa mgonjwa atibiwe. Yenye uwezi kwa shule hapo, pigia mzazi akujie mtoto aende atibu. Wacheni kukaa na watoto ya watu na ni wagonjwa. Moi Primary ndio hii juzi imekuwa na death case. Eh? How do we discipline children? Na tusifocus sana kwa walimu. There is something here beyond the teaching profession hii. Wakenya wakuje pamoja. President Ruto form a task force. Tunataka kupeana maoni sana kwa hii kitu. Vile tu kuna kikosi, kuna ripoti ulipokea ya Shakahola, hii ya mashule pia inatakana upokee ripoti. Before the end of the year upokee ripoti kuhusu mashule. Kuna ile shule ya last year hapo Naro Moru. Ndio hii sasa this year. Ndio hizi migomo, mashule zimegoma, goma, goma, fungwa, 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 hapana. Eh? Na watoto pia msikize, hamtaenda mahali na indiscipline. Huwezi ongoza watu na wewe uko na indiscipline. Huwezi kuwa na familia na wewe uko na indiscipline. Wewe uwe baby, uwe msichana ama mvulana, you can't run even a family na hiyo indiscipline yako. So msipe pia walimu pressure, watoto wa shule. Kama usomeseki, enda nyumbani half term na usirudi hiyo shule. If you are unteachable, then you are unteachable. Uende uanze kupambana na maisha huko nje. Usipe walimu stress. Head teacher halali juu yako, deputy halali juu yako, juu ya wewe. Eh? Class teacher gave up on you. Prefects gave up on you. Sioni wewe ume expire. By the way, what happens to poison? Poison is expire because poison ni poison. Poison is expire. Inakuwaga nini? Inakuwa sumu tena. Kuna influence from rebellious students. Kuna students hao waliamua yeye ni muasi. Na umejua uasi ni roho ya roho chafu, uasi. We kila kitu naasi. Kwa mama yako ulirebel, kwa baba yako ulirebel, kwa your big bro ulirebel, kwa neighbor ulirebel, shuleni una rebel. So President, task force na bunge mjadili kitu hapa. Hii kitu yenye ilitoa kiboko shule, bunge mjadili kitu, turudishiwe kiboko. Kiboko ukiweka huyu inaitwa six of the best kwa makalio ya mtoto hapa, hawezi jaribu tena. Mtoto msichana unapiga mkono, unachapa mkono tatu tatu best, hawezi jaribu tena. Kiboko, wacha mchezo hii. Eh? Watoto wanakuwa pampered. Umejua nikiongea hivi eti kuna the Children's Act, 20 sijui what, the Children's Act. Sasa wanafunzi wakufe. Sai wazazi washalipa school fee, amefanya bajeti yake, hata shule ilitoa mtoto first week ya kufungua, mzazi akaenda akapambana akarudisha mtoto shule. Mzazi ana settle, anaanza kutafuta karo ya third term. Because hata sahii hii capitation inachelewa. Msharudishia mzazi mtoto, bado ako na wale anajikimu nao pale nyumbani. How do you want parents to handle this situation? Government wamenyamaza, serikali wamenyamaza, ministry wamenyamaza, nini nini wamenyamaza. Drug and substance abuse. Watoto ni walevi. Kuna watoto walevi. Hata wakiwa holiday kwa maestate huku, mlevi kabisa, mlevi. Bangi, chang'aa, maspirits. So huko shule anakuta there is decorum and order. Mambo ni mipangilio, kuamuka ni mapema. Yeye alipiga mabangi zake, eti unamusha, eti kelele, eti kengele inamshtua. Kuna boys and girls wanakaa huko kwa shule kama small kings and queens. Dawa ni kiboko. Wabunge, mreview hiyo law. Hizi ma amendments nimesoma hapa mingi ya parliamentary updates. Mweke wizara ya elimu hapo, mreview hiyo law. Kiboko haiui mtu. Kiboko hapana ua. Guiding and counseling department. Guiding si abuse, counseling si abuse, si kupeana mifano chafu chafu. Do not become personal. Kama academic level ya mtoto ni chini, usilete baba yake hapo. Eti mjinga kama baba yako, mpumbavu kama mama yako, mjinga kama kabila fulani, mjinga kama, hey. Wakenya, hapana. We need to tone down, huh? We need to tone down, huh? Because hii behavior kwa shule is just a reflection ya society vile iko. Hii ni kioo kabisa, hivi ndio vile jamii iko. Mtu asilaumu watoto. Hii ni reflection vile jamii iko hapa nje shule. Walimu ndio wanaongea mambo chafu ya wanasiasa, wanafunzi wakisikia, akifunza pale historia, mifano yenye anapeana. Hapana, tutoke huko. Tutoke huko kabisa kabisa. Na shule, wanafunzi wakiraise complaints, msichukue problem ya last term hamuja solve na tuko second term, ile eighth week. Sahi tuko sixth week. Problem ya first term February huja solve. Concerns ya wanafunzi wana raise, mna ignore. Time inapita, wanafunzi wanakuwa frustrated. Hii ina lead to hii unrest in schools. Na hii inachangia vitu mbaya mbaya. School property ndio inaharibiwa. Kalenda ya shule ndio hii iko interfered with. Na umejua date ya KCSE, KPSEA, JSEA, sijui what, date ministry haitaahirisha. Hii si COVID. Hii date haisongezwi. Date ni ile ile. So tumedisrupt school calendar. Kuna wazazi wamepoteza wapendwa wao. You took your daughter, your girl to school, your son to school, ndio hiyo ako hospitali, ni mlemavu sahii, hawezi tembea tena, ako na majeraha, permanent marks on her face for life. Permanent marks on his face for life, jamani. Nyakati fulani hizo result inatoka, result yenye inatoka si yenye ulikuwa unatarajia. Ma stress imeanza kwa huyu mwanafunzi, kwa family. Ha? Hizi repairs kwa shule, nani ataunda? Si ni mzazi?
Nyinyi mnataka kuumiza wazazi bwana. Mzazi si punda ya mtu. Nyinyi watoto nyinyi na walimu, mimi nimepambana, nimelipa school fee. Kwa nini hawagomi wakiwa nyumbani? Eh? Ati mzazi, wazazi wasiongee. Eti wazazi, eti shida ni nyinyi. Eti mnatuletea indisciplined. Mi nimeprocess mtoto mzuri, nimewaletea na grade 400 na kitu. Mtoto anatoka huko na C plain. Eti mzazi, mzazi, mzazi. Fee nimelipa. Ai. Hizi damages zote, vile tu hata hii kuongezwa mafuta, eh? Gharama. Mzazi, mwananchi, hapana. Tutoke huko. Tutoke huko. Lazima tuwe na open communication between students na administration. Hapa hakuna mtu kubwa. Ukubwa iende kwa mshahara. Hapa ni mambo ya kutrain mtu kuwa a responsible member of the society. An enlightened youth is a responsible citizen. A disciplined youth is a responsible citizen. Hizi stories za mamoto shuleni kuharibu vitu, hizi is equal to indiscipline. Indiscipline ilianza wapi? Hakuna open communication between students na administration, because hata wanafunzi, kama kuna mwanafunzi mmoja yao ana raise issue, wanaona ni extraordinary, hawezi kuwa achieved, wenzake watamwambia, "Hapana, Ojimbi, wachana na hiyo. Hiyo hapana, hiyo haiwezekani." Lakini kuna vitu tu normal being raised by students, administration haisikizi. Shule, mu make sure zile vitu ya haja sana ziko kwa shule, adequate facilities and services ziwe pale. Guiding and counseling department iwe effective. Isiwe kuna mwalimu hapo eti amesoma guiding and counseling, yeye ndio mzazi anajaribu kuraise issue na yeye na sickness ya mtoto, yeye ndio haelewi hii kitu in the first place. Mpaka unapelekea guiding and counseling department barua ya mtoto, ndio hii, mtoto huyu ni asthmatic, hawezi fanya kazi kwa hii environment, haipelekani na hii na hii, na ripoti ya daktari ndio hii. Eti hapa tuna handle watoto wengi, hakuna special case hapa. Sawa, hakuna special case, lakini chukua hizo documents, sikiza mzazi, na hizi documents zimekuwa signed na daktari qualified na muhuri ya government hospital, muhuri ya reputable institution of health. Hutaki kusikiza hizi. Eti hapa kuna watoto wengi wako na special cases, tukipea hii yako attention, ho, kesho tu mtoto ndio huyo, unajaribu kudiscipline, kumbe alikuwa na health issues. Tusiwe personal na hii kazi ya kuwa na profession yenye sasa husikizi stakeholders. Hii ni sekta muhimu, hatuwezi wacha hivi, hapana. Ni kama security, ni kama afya. Hii si ya mtu mmoja, ni kama kilimo, eh? Hii si ya mtu mmoja, hii si eti mtu mmoja anajua, hakuna monopoly hapa. Hii lazima stakeholder, kila stakeholder aletwe kwa meza. Na kuna wale head teachers waliqualify kwa hii kitu, walijua kuhandle watu, anajua binadamu ni kuheshimiwa, we hit the line hapa, na sheria za shule ni hizi. Anajua kuongea na wazazi, anajua kuleta school meetings, ako na heshima katika WhatsApp group, ako na heshima. Cooperation, eh? Walimu hawana tension. Walimu pia, shida zingine si eti school unrest, ni walimu wana insert wanafunzi kwa sababu administrator ni high headed. So mna affect eti wazazi, wazazi, wazazi. Shida iko kwa shule, hakuna wazazi hapo. Hii ni maoni yangu kama independent thinker kwa hizi maswala. Lazima leadership iwe na uwazi.
Lazima leadership ziwe na fairness kwa kusolve vitu, kwa kuprovide services. Tukifanya hizi zote, hizi mambo ya school unrest itakuwa jambo ya sahau. 4 minutes to noon, imebaki dakika ile ifike saa 6 on the dot. Wacha tusikize muziki, Safari ya Wana wa Israeli. Wacha tulie pia na wenye wanalia, si kila siku ni kucheka cheka. It's a Monday, a very good Monday. Mimi, wacha tutoe maruerue kwa watu.
Safari ya Wanaisraeli, Farao kauliza, "Mnakwenda na nani?" "Tunaondoka na watoto wetu wote." Je, wewe ndugu, leo waenda na nani? Safari ya Wanaisraeli, Farao kauliza, "Mnakwenda na nani?" "Tunaondoka na watoto wetu wote." Je, wewe ndugu, leo waenda na nani? Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni. Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Nasi twasema hayo yote ya kitambo. Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Nasi twasema hayo yote ya kitambo. Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni.
Yes, Safari ya Wana wa Israeli, Msanii Music Group pale, Safari ya Wana wa Israeli. A very good music pale. Umejua Farao aliambiwa na Musa, "Hapa tunaondoka na hatuachi hata ng'ombe yetu moja, hatuachi, tunaenda full yote." Na walienda. Walienda, by the way. Walienda. Balozi wangu, ukweli ya mambo ya kwamba kwa hii mambo ya unrest in schools, ukweli ya mambo ni kwamba wanafunzi huwa wanaongea, prefects huwa wanaongea. So principals msikize ground, principals msikize ground, kwa sababu greatest mistake moja viongozi wa shule wanafanya. Ushaona, ashasikia, ashapewa jina chief. Chief, chief yuko kwa ofisi, chief. Sawa, hiyo ni title kwa ministry. Lakini mistake moja uongozi wa shule huwa wanafanya ni kuassume kwamba mambo ikitulia, hapo kwa shule eti everything is okay. Silence hata kwa nyumba doesn't mean everything is okay. Hapana. Wanafunzi huwa wanaongea. Prefects huwa wanaongea. Dormitories huwa zinakuwa na conversations, eh? Mi nilikuwa boarding school, eh? Nimepitia boarding. Chepngeno, si ulipitia boarding pia? Wakati wa free time pale, vitanda vinaangaliana hivi, vijana wamepangana hapa tatu, pande ile tatu ama moja tatu. Hizo ni serious debates take place there. Academic, social, family, religious. Wanafunzi wanaongea kila kitu. Na umejua hizo beds ni comfortable, ndio kitanda na ndio kiti. Kitanda hicho. Saa ile wengine wako field, wengine wana, kuna ile time ya wanafunzi, hizo dormitories zinakuwa na maongeo kali sana on low tones, na ni vizuri, zingine constructive, zingine destructive. Katika dining hall saa ile tunakula, kuna kuwaga na conversations katika dining hall, yeah. Kuna conversations katika ma dining hall. Na to make it worse now, kuna conversations katika social media. Swali ni, viongozi wa mashule huwa mnasikiza hizi conversations? So katika shule yako, bwana chief principal, uwe madam principal ama male principal, the deputies, school board of management, lazima mubuni system ya kuruhusu wanafunzi kuexpress concerns zao freely and in safety. Isiwe eti mwanafunzi akitoa hisia zake anakuwa victimized. Eti we, huyu ni kichwa ngumu. Huyu sijui anatoka wapi. Let students express their grievances ama wa express their concerns. Let call them concerns freely na bila kushurutishwa. Na school management, encourage wanafunzi waongee kwa uwazi, open communication, na iwe clear, ili hizi concerns ziwe raised, ila itakusaidia kucurb rebellion. Kama kuna extreme case, utakuwa una nip in the bud. Una nip in the bud if you don't allow students to talk. Na administration, tafadhali empower student leaders. Empower student leaders. Kwa sababu student council yako, prefects zako, kazi yao si kuvaa tu uniform tofauti na kuweka badge hapa ya title yake, school president, dining captain, what, what, what. Hawa ndio macho yako na masikio yako katika shule. Empower student leaders tafadhali, school administration. Kutana nao kila mara na wasikize kwa makini sana. Si eti wewe ikifika saa 10 ndio hiyo Toyota Prado iko kwa geti ikienda na kioo mpaka juu. Ikifika saa 11, ndio hiyo BMW, ndio hiyo vumbi ndio watoto wanaona. Na tunaona moshi mbili, moshi ya gari ya principal na moshi kutoka jikoni. Na huko jikoni, huko jikoni unakuta githeri haijaiva. Iwe moshi ya ukweli kama ya kuelect pope. Moshi ikitoka ya white, pope amepatikana. So kutana na student leaders kila mara, wasikize kwa makini chenye wanakuripotia. Na hizo concerns, umejua prefects huwa wanakuaga na concerns. Kuna kijana so and so, last week tulikuwa tunataka tukampea light discipline activity, akakataa kufanya. Actually, aliabuse huyo prefect, alimpea hiyo. Hizo ni indicators. So concerns yenye umeletewa na the school prefects, take seriously.
Don't just dismiss issues kwa sababu zinaappear eti ni ndogo ndogo pale. Ndio hii we are losing lives. Maisha si kitu ya mzaha mtu akipoteza. Mzazi amekupea mtoto yake usomeshe, unamrudishia maiti. Kwanza maiti imechomeka, ina require DNA. Because of you are busy, unakuja town kwa boutique yako, kwa saluni yako, kwa garage yako, kwa hardware yako, na unalipwa na serikali. Eti we keep quiet. Na uko na allowances, shule imekujengea mpaka nyumba uishi hapo, na directive ya wizara ni kwamba head teacher lazima aishi kwa shule ndani. Na kule hata chakula ya wanafunzi at least twice per week. Na asichague zile tamu. Siku ya githeri, principal huwa hapo, chief. Sie tunapia hapo siku ya mchele na mayai. Na umejua shida za shule nyingi zinaanza na minor concerns, eh? Zenye inakuwa minor complaints inakuwa ignored. Eh? Wednesday hatukuwa na maji. Choo zinanuka. Chakula imechelewa na 15 minutes. Wewe unaona ni 15 minutes kwa mtoto. Hey. Because lesson haitachelewa, time yake ya lunch ndio itakatwa na 15 minutes. Ikifika 2 sharp, kengele ya kurudi class imelia. Unfair treatments una ignore, unresolved conflicts una ignore. Hizi polepole zina graduate, zinakuwa serious conflicts within the student body yenye hata prefects hawawezi handle. Na prefects walikuwa wanakuletea hizi polepole, uliziassume. Prefects walileta, ukaignore it ni ndogo. So address the problems hizi before ziwe kubwa. Na wakati mwingine unakuta wanafunzi wanazileta na hawana hasira, wanazileta tu wanacheka cheka. Wanacheka na wewe hapo kwa hall. Wanacheka cheka because ilikuwa issue tu moja. Na wakati wamezileta nyingi, nyingi, nyingi na hujazi address, sasa zinakuwa one big problem. Na problem sasa inakuwa wewe. Si hata choo kunuka, si ati lunch ama supper ilichelewa. Sasa problem inakuwa wewe, principal, wewe ndio problem, wewe. Eh? Na deputy administration, kwa sababu ndio disciplinarian. Eh? Discipline master. Inakuwa wewe. A broken shower today, eh? An unresolved conflict tomorrow, ama complaint kesho, a delayed response next week. Eventually, students conclude that nobody cares. Students wanna conclude nobody cares. And because nobody cares, result ndio hizi. So prompt action, chukua hatua kwa haraka. Na ita send powerful message that school leadership is attentive and responsive. Siku moja tu chief principal appear hapo, umevaa uniform kama hao. Kwanza vaa short kaptula. Madam, nimeona madam moja wa ile ni shule gani? Kuna hii ngoma mpya imetoka ya Mejja, inaitwa nini? Siaka. Wanakwenda Siaka. Na Siaka umejua sitaki kutamka hapa. Mi sahii sitaki hizi, niliwachia James Mbulo. Yeye ndiye anaweza tamka Siaka inachezewa kivipi. Anacheza Siaka pale, wanafunzi wanacheka. Hiyo shule hawezi goma. Utangoja. So hii vitu yote ni psychology. Baba kurun nyumba ni psychology, mama kurun nyumba ni psychology. Eh? Hata kazini kuhandle workers ni psychology. Nothing difficult. Tone down, elewa watu, vaa kiatu ya watu. Make dialogue a culture. Isiwe tu eti wakati pressure iko. Dialogue, make it a culture.
Eat your meals together, hata kwa familia pale. Hii mitindo imekuja eti kila mtu eti imepikwa chakula imewekwa hapo kwa meza, eti kila mtu anakula time yake. Kwa nani? Kwa nani? Oh. Mtu amekuja hapo amelewa na ujui. Ona yeye akikula hapo. We pia kama wewe uko na indiscipline kwa meza, baba wakuona hapo, mama kaa hapo mkule na watoto. Principal kulaga na watoto. Mwalimu mwenye ako duty akulage na watoto. Na si eti ile cosmetic, literally akule. Ata collect intelligence. Unaona shule moja kwa hizi nimesoma, walichoma kitu moja tu, cube ya president ya shule, cube ya head boy ndio walichoma, cube peke yake. Hawakuchoma anywhere. So hapo ndio waliona problem iko. So usingojee crisis ndio uongee na wanafunzi, ongea nao kila mara, kuwa na forums nao kila saa, visit classrooms. Principal, tembeleaga classrooms. Visit classrooms. Ile ya prep jioni, just pop in. Just pop in, na pia kwa form 3 Q hapo. Enda kwa form 1 orange. Na malizia form 4 ile. Sample 3 classes peke yake. Utakuwa umecollect a lot of intelligence. Na uattend dormitory meetings. Na ucreate forums for meaningful interactions. Meaningful opportunities for meaningful interactions. Principals wenye wanafunzi wao wanawajua personal. Principal wetu huwa anatembea hapo. My eyes met with his eyes. Student hawezi kosea principal kama huyo. Students who know their principal personally, eh? Wana trust sana administration yao. Kosa alitembea class siku moja jioni, akakuja dorm meeting. Principals, kazi yenye serikali imekupea ni kurun hiyo shule, si mambo ya kuprocurement peke yake, eh? Ya kuleta sukari na mchele. It is more than that. Huyo kiumbe, huyo malaika wa Mungu umeletewa hapo kumlea, hiyo ndio kazi kubwa. So students wenye wanajua principal yao personally, eh? Principal anajua huyu ni Chepngeno wa form 3, huyu ni Ojimbi. Do you know kuna principals wanajua wanafunzi literally hata wakiwa 1000. Omba Mungu akupee hiyo neema. Wakikutana huko kwa corridor, "Wewe John, kuja hapa," eh? Na wanaongea vizuri, "Wewe usinilengelenge. Hey, principal, kwanza nimekulenga siku gani?" Wala la la la. Huyo ni principal, huwezi kuta eti wanafunzi wake wanagoma. Hata zile decisions zikiwe ngumu ngumu aje, suluhisho huwa inapatikana. Na communication si lazima eti ikuwe tu wakati wa disciplinary action peke yake. Iokae communication, iokae kila siku. Na wewe department ya hii disciplinary department inaitwa nini? Deputy ma administration and what? Eh? As you enforce, enforce with love, with a lot of love. Balance discipline na humanity. Mahali tumepoteza discipline iko sawa, lakini humanity imepotea mahali, humanity. So turudishe humanity. Understanding, fairness, consistency. Students huwa wanaheshimu sana viongozi ama leaders wenye wako firm but fair. Be firm but fair. Firm but fair. Usicreate environment whereby learners wana fear leadership. Leadership should not be feared, even in the national realm, even in the county realm, even in the family perspective. Leadership should not be feared. Usiwe baba mwenye ukifika nyumbani, kila mtu is scampering for safety. Ujue hapo Hakuna. Wanakutii tu because bado you provide for them. Siku yenye watajua kuvaa longi na kufunga belt. Oh. So avoid creating environments where learners fear leadership so that they cannot express genuine concerns. Unaweza kuwa fear to an extent au wanashare tu ile cosmetic juujuu, kumbe wanaumia ndani kwa ndani. Ukisikia vile wanakuongea huko nje, kuongelewa si mbaya, lakini wakuongee vizuri. Out of 10 things, moja tu ndio iwe hapo principal alikuwa firm, kwa sababu fear inaweza changia utiifu kwa muda, eh? Fear may produce compliance for a while, but trust produces lasting stability. Trust, jamani. Leadership ya shule, kindly onekana, be visible. Walk around the school, visit dormitories, attend preps, interact with learners during meals and assemblies. A visible principal understands the mood of the school better than one who relies solely on reports. Many principals want to rely on the reports. He is too big, he is chief, he is chief. He is chief. Warning signs zinaappear, jamaa haelewi, ajui. Ajui. Mpaka zile warning signs zenye zimekuwa obvious. Mpaka hata mawatchmen wanaziongea, wapishi wanaziongea, support staff wale wa kufanya cleaning wenye wako kwa farm wanaziongea. Principal ajui, anyiti, ako out of touch of reality. Ye tu asikie tu mkutano ya Mombasa na Nairobi, na mkutano ya kukutana na sub county education officer, regional commissioner, hizo ndio anakimbia. Build, jenga mahusiano na take rumors seriously. Rumors, rumors, nimesikia. Eti wewe unaambiaga tu watu, we ni mtu, umesikia nini? Mushene, chukua mushene seriously. Administrator, take mushene seriously. Kwa sababu not all rumors ni ukweli, not all rumors ni true, lakini take rumors seriously. Kwa kiongozi, hata sahi kwa Rais Ruto, eh? Every rumor deserves an attention. Every rumor to an administrator, to a father in a home, to a manager, every rumor deserves an attention. Na prioritize student welfare. Na usikize na ujue kwamba schools are about the people. Schools are about the people. Si mchele na dengu na procurement na waru. It is about the people. Property inaweza kuwa replaced kama hiyo ya utumishi, lakini mtoto, lives cannot be replaced. So let's be our brother's keeper. Kila mtu afanye kazi yake yenye aliomba vizuri na akapewa na serikali, na aliomba vizuri na akapewa na Mungu. Aliomba vizuri awe mzazi, akapewa watoto na akapewa ualimu na akapanda ngazi from a teacher to HOD to deputy, to principal, to chief, to what, to what, to education officer. Tuchukue hizi kazi seriously for the welfare of the nation. The president amedistribute kazi kwa ministries, kwa parastatals, hata hiyo kwa chief pale chini. We hiyo kazi unachukua eti ni kazi kidogo? No, you are holding it on behalf of the leadership of the nation. Ndiposa hata ukienda shule asubuhi ya leo, kuna flag hapo ya Kenya. Mahali tu imeruhusiwa flag ya Kenya kusimama ni kwa polisi, kwa embassies, kwa bunge na kwa wapi? Police stations na kwa mashule. Hey, so shule Si mahali pa kuchezea. So let's take up this work seriously. Tusisikie mambo tena ya school unrests. Kama kuna education officers wako too friendly, they have become part and parcel ya school procurement. Umejua kuna watu, waziri, kuna watu wamekuwa hapa kwa mashule kitambo. Sisi tukisoma, ukisikia tu AEO alikuwa anakuja shule, walimu walikuwa na they were used to come impromptu, walimu walikuwa wanatoroka na mbio ya wanafunzi, mbio mbio. Na siku hizi, eh? Head teacher wa primary schools ni kichwa ngumu kuliko regional commissioner mwenye anarun county. Head teacher wa primary school in a town here, kichwa ngumu. Unadhania hizi power ametoa wapi? Hizi powers ndio posa mambo inaharibika. Let's turn, kila mtu afanye kazi yake, tuache urafiki zile zinaharibu mipango yetu ya kila siku. Nachukua break, wacha sasa tusikize ngoma. Baada ya ngoma, kwa sababu ni saa 6 na dakika 22.
Timeless Noel. And this time we are doing it with the dance inspector Tiger, by the name Jabide. Dance imeshika mashinani, kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani. Odi in the street, odi in the church. Come slow, take your time, you know I feel rush. Hell kuna ban, heaven kuna bash.
Lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vyema duniani. Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Warembo wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamamas wababas watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Meli mpya zitapita, wale wameweza watapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Vyeo vya kisifa vitapita na falme zote zitapita, vilivyodhaminiwa na vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Tuanzie mwanzo hadi Ufunuo. Agano la Kale
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
na Agano Jipya, Walioheshimiwa
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Tunajificha kwako, wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari.
Kuna wengi wamepoteza wapendwa wao kwa sababu ya chuki. Wapo wengi wamepoteza mali yao kwa sababu ya wivu. Kuna wengi wamepoteza mifugo, wamepoteza mimea yao shambani na biashara zao zikaangushwa. Kimbilio letu ni wewe, kimbilio pekee ni wewe.
Bwana mwenye uwezo, sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari.
Siku ya Kiyama inarejea, maswali mengi yataulizwa pale. Nilikupa jirani umtunze, mbona ukamtenda? Miti na mawe ndiyo mashahidi, paa la nyumba yako litakukana likishuhudia uliyotenda.
Mwenye uwezo, sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari. Mwenye uwezo, sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba, nasi tu chini yako. Ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari.
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitafurahi kufika mbinguni.
Natafakari sana juu ya mahangaiko yangu yote, katika mipango yangu yote kweli namkabidhi Bwana atawale.
Kwanza ukitaka kufanikiwa ndugu, ruhusu Yesu akutawale.
Na maisha yetu anayafahamu ndani nje, muruhusu ayatawale.
Nakabidhi maisha yangu, nakabidhi maisha yangu kwake, kwake Bwana Yesu. Nakabidhi maisha yangu, nakabidhi maisha yangu kwake, kwake Bwana Yesu.
Kuna jambo lililo gumu kwako? Mwachie Yesu atawale. Unapowaza unakosa jibu, mwachie Yesu atawale. Unatamani kukata tamaa, mwachie Yesu atawale. Na mzigo wako wazidi kuwa mzito, mwachie Yesu atawale. Atawale, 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 atawale. Mwachie Yesu atawale. Atawale, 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 atawale. Mwachie Yesu atawale.
Yesu atawale.
Atawale, atawale, Mwachie
Atawale, atawale. Mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, Mwachie
Atawale, atawale. Mwachie Yesu atawale.
Uhai wangu
Atawale, atawale.
Mwachie
Mwachie Yesu atawale.
Masomo yangu duniani, Mwachie Yesu.
Atawale, atawale. Mwachie Yesu atawale.
Biashara zangu na kazi zangu,
Atawale, atawale. Mwachie Yesu atawale.
Watoto wangu, familia yangu, namwachia Yesu.
Atawale, atawale. Mwachie Yesu atawale.
Na afya yangu, uhai wangu, namwachia Yesu.
Atawale, atawale. Mwachie Yesu atawale.
Atawale,
Atawale, atawale.
Mwachie
Mwachie Yesu atawale.
Atawale,
Atawale, atawale, atawale.
Mwachie
Mwachie Yesu atawale. Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena. Wewe ndiwe hitaji langu, ngome yangu na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu, upendo nikupende, urafiki wa kweli nifundishe kupenda Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Wapenzi wa dunia wengi wadanganyifu, ni wapo katika hali nzuri, tuko wote, lakini katika matatizo wote wanikimbia. Wewe nimekupata, nitakushikilia.
Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu.